Unamjua mwari wetu wewe? Mwari wetu.
Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Peacemaker TV. Karibuni tena katika kipindi chetu cha Mwari Wetu. Ni siku nyingine tena, siku adhimu, siku ya Jumatano tulivu, tukuletea kipindi chetu cha Mwari Wetu. Lakini siku ya leo siko peke yangu, niko na Somo wa Shindo, dada wa Kosti, anaitwa Fatma Abasi. Dada Fatma, karibu sana.
Asante sana.
Asante. Lakini mtangazaji wako naitwa MC Zena Macho, lakini bila kusahau tuko na wadhamini wetu wanaitwa Mbazi Hotel. Hawa wanapatikana barabara ya 18 kwa 19. Ukisogea pale maeneo ya CCM Hall, ukiulizia Mbazi Hotel basi unaweza ukapelekwa sio mbali na maeneo ya CCM Hall. Karibuni sana kwa huduma nzuri, hoteli tulivu sana na utajipatia breakfast nzuri. Karibuni sana wapenzi wa Peacemaker TV.
Mwari wetu. Unamjua mwari wetu wewe? Mwari wetu.
Mada yetu ya leo tutazungumzia usafi kwa mwanamke. Tumezoea kuona mwanamke usafi tu ni anapotoka, akipiga mswaki, akivaa wigi, akitoka barabarani kunukia, hiyo ndio tunajua usafi. Lakini tunataka tuzungumzie usafi wa mwanamke in deep kabisa, ndani na nje. Karibu sana Somo.
Asante sana, nikushukuru. Kama nilivyotambulishwa hapo awali, kwa majina naitwa Fatma Abasi. Tuko mezani leo, siku yetu nzuri ya Jumatano, tukiwa tunazungumzia usafi. Swala la usafi, tunapozungumzia usafi, mimi nitazungumzia usafi wa moja kwa moja. Usafi wa nje kama ilivyoelezwa hapo awali na usafi wa ndani. Tunapozungumzia usafi, haimaanishi usafi ule wa kuoga tu asubuhi ukapiga mswaki ukaoga ukapaka rangi za mdomo ukatoka nje. Hapana. Usafi unaanzia ndani kwako. Asubuhi unapoamka mwanamke, lazima kwanza utandike ulipolala. Hakikisha nguo alizovua mumeo jana usiku umezitia vizuri kwenye dustbin lako. Hakikisha wewe mwenyewe ndani kwako kumetulia, vyombo vyako vya jana umevitoa, umetoa nje, umeosha, umefanya nini, umetandika vizuri, ndiyo ukaoge. Sasa wewe kama wewe mwanamke, hata ukioga ukipaka rangi ya mdomo ukikaa nje barazani, na ndani kwako pia kunapendeza. Sio mtu anapiga hodi umekimbilia mlangoni ili mtu asiingie chumbani kwako kuona kuna nini, kwa sababu atakapoingia ndani kwako atakuta sufuria ya ukoko ugali ya jana usiku umetoka mapofu. Mwanamke hatakiwi kuwa hivyo. Mwanamke asubuhi akiamka anaanza na chumbani, kitanda alicholala unaanza kukitandika. Upo bibi? Ukishatandika kitanda chako ndio unaendelea na mambo mengine, kufagia na hali kadhalika. Sio unaamka tu na kurupuka, umepaka rangi za mdomo mpaka wanja, uenda kwa mama, Mama Juma nifungulie, mmetoka mwapiga story. Haihusu, huyo si mwanamke.
Asante Dasomo. Lakini kwani kuna ulazima gani mimi ninapotoka ninapotandika? Mfano kama sijatandika kitanda changu, nimetoka nishajipaka rangi zangu za mdomo, na wewe sio lazima uje chumbani kwangu, utajuaje mimi nimefanyia usafi kitanda changu au sijafanyia usafi?
Ni mwiko kwanza. Mwanamke kuamka bila kutandika ni mwiko. Usafi wa kwanza ni sehemu ulolala, watakiwa uitandike ndio utoke nje. Kabla hata hujatoka kwenda kupiga mswaki, hakikisha kitanda chako umekitandika. Ndio maana halisi ya mwanamke kuwa usafi. Ndio maana unawekwa ndani siku 7 kuelezwa maana ya kila kitu ndani. Kutandika kitanda pia kuna maana yake.
Mwari wetu. Unamjua mwari wetu wewe? Mwari wetu.
Mfano mtu ikiwa umeolewa na haujaolewa, kuna ulazima wowote? Mfano kama mtu hajaolewa akawa ni lazima akiamka atandike kitanda kama hajaolewa?
Usafi unaanzia nyumbani na kutandika pia kunaanzia nyumbani. Kama nyumbani kwenu ukiamka hutandiki, watoka kama umelala kwenye tenga, basi mpaka kwa mume wako tabia yote enda nayo. Ndio maana usafi unaanzia nyumbani kwa mzazi. Wewe mwanamke mwenye mtoto wa kike, kabla hujasubiri kuolewa kupelekwa kwa kungwi, anza kumfundisha mtoto usafi ndani.
Usafi.
Usafi unaanzia nyumbani. Hakikisha akiamka asubuhi kitanda chake alicholalia ni kisafi, ametandika, amefagia, na si kufagia taka kuliweka pembeni ya mlango. Amefagia, amezoa mataka yake, ameenda kutupa.
Kuna wale wanawake utamkuta kishatandika kitanda chake vizuri tu, haya kamaliza, ameshafagia vizuri, amechukua mswaki wake, katoka mswaki. Maana inategemea na nyumba zetu ambazo sisi ambao tunaishi labda nyumba za uswazi. Mtu unakuta nyumba hapa, nyumba ya pili iko hapa, mnaonana. Unakuta kachukua mswaki yake kauweka mdomoni, ametia dawa ya mswaki, Anawasalimia Mama Mwajuma, Mama Hasani, Mama Ali, mswaki uko mdomoni, kajifunga kanga yake hapa kifuani. Unawazungumziaje wanawake wa design ile?
Huo unaitwa usungo.
Wanaitwa nini?
Unaitwa usungo huo. Huo ni usungo. Kwa mwanamke haswa alotumia na akafundwa akafundika, huwezi kutoka na mswaki ukauweka mdomoni kama unaijua maana ya mswaki. Ukaweka mdomoni ukaanza kusalimia majirani. Toa mswaki wako, umeweka kwenye kopo lako la mswaki, salimia jirani, umejifunga kanga yako na nyingine juu umejifunika kama kujistiri mtoto wa kike. Ukitoka hapo sasa, salimia majirani. Msalimie Mama Aisha, msalimie Mama Mwantumu, chukua ndoo yako na kopo lako lobebea vitu vyako, nenda kaoge.
Asante. Na tunalizungumziaje swala la jiko? Kwa sababu tumezoea tu mtu katoka ndani keshaoga kafanya hizo habari zake, lakini sio sana tunapozungumzia usafi wa jiko, yani mtu anachukulia tu usafi sebleni, chumbani kamaliza, lakini jiko mara nyingi tunaliweka nyuma. Unamzungumziaje msichana ambaye haliweki jiko mbele?
Wewe msichana, mwanamwari na makungwi pia wenzangu nawakumbusha, jiko linatakiwa usafi mpaka ungo unaoshwa, na kila unachokiona kwa mwanamke, iwe ni sufuria iwe ni bakuli, ina maana yake. Kama unajua kuna vitu vina maana yake, basi huwezi kuviweka na uchafu. Huwezi kuweka jiko lako chafu, huwezi kuweka ungo wako mchafu. Sehemu unaopikia unatakiwa kuwa safi. Kama ulivyokuwa wewe mwili wako msafi, basi na unapopika pia panatakiwa pawe pasafi.
Asante somo kwa machache hayo ulionieleza, lakini naomba nikuulize swali jingine. Utamkuta mtoto wa kike ana mume wake, lakini yule mume kucha. Yaani sisi wanawake tumezoea tunafuga kucha, tunabandika kucha, sawa. Japokuwa siwezi kuelewa kwa namna yako wewe, lakini unamzungumziaje yule mwanamke kwa ujumla ambaye hampatilizi mume wake? Wanaume kucha chafu, nywele ana wiki hazijaendewa saluni kunyolewa, utamkuta ndevu zimejaa, mwanaume huyo halijulikani pasi ikapigiwa shati, yani yuko tafrani. Yani kuna wale wanaume ambao hata akioa hawi tofauti, ambapo alivyokuwa mwanzo ni bachelor na wakati amekuja kuoa ni vitu viwili, inakuwa tofauti. Lakini kwa nini kuna wale ambao wanaume hata akioa huwezi kumtofautisha na alipokuwa bachelor?
Kwanza mwanamke kama hajitambui kwa mume wake, mwanaume anataka nini, basi ujue yupo mtu ambaye atamuelekeza mwanaume anatakiwa kuwa vipi.
Mwari wetu. Unamjua mwari wetu wewe? Mwari wetu.
Kwanza mwanaume ni kama mtoto, na mlezi wa mwanaume ni mwanamke ambaye ni wewe mke wake. Lazima ujue asubuhi kwamba mwanaume wake kioo chako ni wewe mwenyewe. Akitoka umweke shati vizuri, umfunge vifungo, kola uliweke sawa, ujue kiatu gani anavaa siku hiyo anaenda kazini, aidha umekipiga kiwi au umekifuta na maji.
Wengine wabishi, wengine ni wabishi.
Hapana, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Ni wewe mwenyewe. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Mgumu mbele ya chai.
Wewe mwanamke mwenzangu, unatakiwa mwanaume wako awe wewe ndio kioo chako. Akitoka asubuhi muangalie shati lake limekaaje, kola yake ya shati imekaaje, je, nywele amechana, mafuta amepaka vizuri, amekolea. So mwanaume unamwacha anatoka shati limekunjana kama limetoka mdomoni kwa mtu.
Tena utakuta kuna wanawake wengine mume wake ametoka na shati la njano, lakini anaporudi anarudi na shati la blue. Hajui, maskini ya Mungu. Yaani hata muda ambao ametoka mume wake ametoka na nguo gani hajui. Kwa hata siku mwanamume yule ameenda kuvaa nguo nje kwa mwanamke mwingine, mwanamke yule wa ndani mwingine anakuwa hajui.
Kalala.
Kwa sababu gani? Hatupatilizi wanaume zetu. Yaani hizi ndoa zetu tunazifanyia kama tumezizoea sana, kwamba wewe ushachukulia bwana, mimi kwa sababu ni kungwi, basi mume wangu mimi hawezi kuniacha.
Nimemzoea. Katika maisha mazuri ya mwanamke na mume wake, tena ya ndoa, unatakiwa usiishi kwa mazoea.
Ni kweli.
Kila siku unatakiwa kuwa mbunifu, unatakiwa kuwa na mambo mapya kila siku ya Mungu, ili hata mwanaume anapoamua kwenda kuwa na mchepuko nje ama kuwa na kimada nje, anaenda kwa tamaa zake, lakini kuna vitu anakumbuka hata kwa kimada, hivyo vitu hafanyiwi. Lakini ukimwacha wewe kama huna muda, wenzako wenye muda watamfanyia.
Ni kweli. Nimependa hapo uliposema mwanamke anatakiwa awe mbunifu. Kuna kitu, sio kila kitu lazima uambiwe na kungwi fanya hivi.
Kuna vitu vingine kungwi hawezi kukwambia.
Mwari wetu. Unamjua mwari wetu wewe? Mwari wetu.
Asilimia kubwa tumezoea kwamba yani watu ambao hawajaolewa, tuchukulie mfano, mtu anahisi unapopelekwa kwa kungwi, mwingine anajua tu mwanamke anapopelekwa kwa kungwi anaenda kufundishwa labda zile staili za pale kitandani. Ndio tulivyozoea katika mitaa yetu huko kwamba bwana mtu akipelekwa kwa kungwi anaenda tu kufundishwa staili za kitandani. Wewe watu hao unawazungumziaje?
Ni wengi wanaamini hivyo, watu wengi wanaamini hivyo, lakini si hivyo peke yake, japo hilo lipo na linafanyika hivyo. Lakini pia usafi, tunasisitiza usafi na jinsi gani ya kwenda kuishi na watu. Pia hapo hapo kwenye usafi na jinsi gani ya kwenda kuishi na watu, siku 7 zako ambazo utakuwa utangani, kama adabu huna, huwezi kufundishwa adabu ndani ya siku 7.
Ni kweli adabu zinaanzia nyumbani kwenu kwanza.
Kama si msafi msichana wewe, huwezi kufundishwa usafi ndani ya siku 7.
Siku 7
Kwa hiyo basi, sisi jukumu letu ama kazi yetu ni kukueleza wewe kile kitu ambacho hukijui na kukumbusha na kile unachokijua ukijue zaidi.
ukijua zaidi
Lakini si kwamba ndani ya siku 7 ambazo utakaa utangani basi utabadilika tabia yako. Tabia unatoka nayo nyumbani kwa mzazi wako. Hapa kwetu tunakuja kukuongezea mambo tu kama tunavyokuelekeza: usafi wa mwili, usafi wa jiko, usafi wa chumba na kila kitu.
Mengine ni ubunifu wako mwenyewe
Unatakiwa ukajiongeze. Mwanamke ni kujiongeza. Kila siku unatakiwa uwe unabuni jambo jipya.
na staili mpya.
Lakini style ni moja.
Staili sio mpaka hizo ambazo zinaongelewa za kitandani, hapana. Kuna vitu ambavyo unaweza ukamfanyia mume wako. Kuna baadhi ya watu wanaishi na waume zao kama marafiki, sio, unanielewa?
Kweli.
Lakini kuna watu utasikia mitaani, yule kamroga mume wake, lakini hamna. Kuna vitu ambavyo wakiwa wao wawili vinafanyika, na ndio maana watu wengine wanasema wanaume wamerogwa.
Kwanza mwanaume harogi kwa mganga. Mwanaume harogi kwa mganga. Usiende kwa mganga ukajijaza chale kama ameweza kukatia kashata. Si kweli.
Usiende kwa mganga.
Ukajazwa chale kama ameweza kukatia kashata. Jiko ndio linalomroga mwanaume. Kupika.
Kauli, midomo.
Kauli nzuri. Mwanamke mkali, mwanaume ndo kaingia ndani, viatu pia hajavua, umeshaanza kumgombesha, atakaa?
Hawezi kukaa. Akienda kwa Halima anapata faraja.
Akienda huko ananyenyekewa, ila akiingia, mume wangu pole, za kazi, sehemu gani umeumia? Pole na joto, umechukua upepeo, wampepea.
Wampepea.
Niambie za kazi. Haya, huko kazini umekutana na changamoto gani? Pole, ndo maisha.
Umekula mchana?
Wewe kaingia tu umesimama, ndo vipi umechelewa? Muulize kitaratibu. Ongea naye kwa muonee huruma mwenzio.
Huenda kapatwa na matatizo.
Kashafika mume wako, ongea naye taratibu kwa upendo. Mpe pole ya kazi, muandalie maji yake ya kuoga yaliyojaa iliki. Maji yapikwa mwenzangu.
Hivi zile liki watu waga wanatia kweli?
Watia. Ili unatia iliki, unatia maji yanapikwa.
Wanatia eh?
Maji yanabandikwa jikoni yakachemka, yakafunikwa, yakatiwa iliki na vanila juu.
Asante.
Ukamwekea akaoga na akanukia. Mawili sasa umuulize mume wangu pole na kazi, utaanza kunilaa mimi, utaenda kuoga kwanza. Kaja tu mtu unaanza kumfokea afu ategemea awe na nini? Akienda kwa Mwantumu kakuta mambo mazuri, lazima aende kwa Mwantumu.
Lazima atoke. Lazima atoke. Yaani mimi naweza nikasema sisi wanawake asilimia kubwa ndio tunawafanya wanaume zetu watoke nje. Lakini japokuwa wanaume hawaridhiki. Mwanaume anaweza akawa na mtu kama mimi lakini akaenda akatafuta mtu mwenye, na ndio maana wamewekewa kwa sisi dini yetu ya Kiislamu waoe wake wanne.
Mwisho wa nne.
Lakini utakuta huyo mwanaume ana wake wanne lakini pia bado ana wanawake wengine.
Mimi nasisitizia pale ninaposema fanya kila unaloliweza ili akitoka nje atoke kwa tamaa zake, na si kwamba kuna kitu kwako anakosa.
Sasa zake mwenyewe kimemfanya atoke.
Na mwanamke isiwe sababu ya mume wako we, isiwe chachu ya mume wako wewe ndio kumfukuza ndani.
Na wapo wanaume wa design hiyo.
Akitoka aende kwa tamaa zake, lakini kila kitu hakikisha anakipata kutoka kwako.
Yeah, wapo wanaume unakutana na mwanaume anakwambia mimi sina ambacho nakosa kwa mke wangu. Yaani wapo. Hamna kitu ambacho nakosa ila tu ni mimi mwenyewe napenda kuburudika nje. Lakini utakuta mwanaume mwingine anakwambia sasa mimi natoka nje kufanya nini? Na kwa kila kitu mimi napewa na mke wangu. Ila tu wanaume tujiwekee tu wameumbwa na tamaa.
Kweli hawaridhiki.
Hawaridhiki. Kikubwa sisi wanawake ni kujiongeza, tuwe tuna ubunifu. Sio kila siku hivyo hivyo. Yaani hata kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani Siku zote mwanamume umezoea kumwekea kijichetezo kama hiki. Mwezi wa Ramadhani mbadilishie, aone kuna kitu kingine kipya. Lakini mwanamke tokea kipindi cha kula mchana mwanaume anakula na sahani ile ile, kipindi cha Ramadhani hotpot lile lile, sahani ile ile. Pale itakuwa hamna ubunifu. Yaani kuna vitu vidogo tu wewe unaviona ni vya kawaida, lakini mwanaume anavutika navyo.
Hakuna. Ni kweli. Unaweza kumsababishia mtu akakuona ni wa tofauti kwa vitu vidogo vidogo. Si lazima kila siku viazi uvitie nyanya, siku nyingine wavitie hata nazi.
Ni kweli.
Ndio ubunifu mmoja wapo.
Asante. Asante Somo Fatuma kwa sababu mada ni ndefu sana. Na tumai labda siku nyingine nitakuhitaji tena tuweze kuongelea vitu vingine tofauti tofauti.
Asante.
Asante sana, mimi nashukuru sana kwa kuwa nami. Asante mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Mwari Wetu. Kama nilivyowaambia hapo awali, mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya kipindi hiki, lakini usikose Jumatano nyingine ya kipindi kijacho. Bila kusahau wadhamini wetu Mbazi Hotel wanapatikana barabara ya 18, lakini vile vile tunao SSMC, hawa ni wauzaji wa vifaa vya pikipiki pamoja na oil. Karibuni sana, naitwa MC Zena Macho. Mpaka siku nyingine, bye bye.
Mwari wetu. Unamjua mwari wetu wewe? Mwari wetu.